Bwana akija Mama Januari.
Karibuni.
Hali yako baba? Salama. Yaani nataka kuonyesha kwamba hatuna shida.
Asante sana, tunashukuru mzee. Kwanza tuna furaha kubwa kuendelea kupata ushirikiano kutoka kwenu wazee. Mmekuwa na mwongozo mzuri. Mimi nikiri tu kwamba haipiti siku kama unipigie simu utukosoe na utupongeze. Hilo ni jambo kubwa na zuri kwetu. Tunashukuru kwa mwendelezo huo. Leo hii tumekuja kukutembelea, tuliweka ahadi ya kuja kukutembelea, lakini utaniwia radhi kwa sababu ya ratiba kuwa ngumu.
Ndio.
Tumewasilisha jezi ambayo itakuwa ni sehemu ya kwanza kuthamini mchango wenu wazee wetu, jitihada zenu ambazo mmezifanya toka huko awali, ndani na nje ya serikali, ndani na nje ya chama, na leo hii Simba ndio ipo hapa ilipo. Tunapozungumza na ninyi kwamba Simba imefikia kuwa kwenye rank namba 7 Afrika, sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Na kuna mambo mengi mazuri.
Ndio.
Kufanya vizuri kwa Simba kuna chagiza na vilabu vingine kufanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukuaji wa michezo katika ukanda wetu unaongezeka. Kwa hiyo nakushukuru kwamba umekubali kutupa fursa ya kuja kukutembelea na kutembelea wewe, tutatembelea na wazee wenzio wengine, maana unasema usije kwangu peke yangu, wapo wengi. Kwa hiyo tutajitahidi kuwafikia kadri tutakavyoweza, lakini naomba ulizie leo hii tukukabidhi jezi ikiwa ni mwanzo wa kuanza ratiba yetu ya Simba Wiki ambayo itakwenda kuwa ni Simba Day.
Ndio.
Na watu wengi hawafahamu watu waliotoa mchango mkubwa wa kuanzishwa kwa Simba Day, wewe ulikuwa ni mmoja wapo, na kwa wakati ule ulikuwa kwenye mamlaka makubwa, lakini ukasema kwamba na mimi nitashiriki, na umekuwa hivyo wakati wote. Kwa hiyo tunaomba ulizie tukukabidhi jezi na pia tukualike wewe na mama pamoja na wanafamilia, hata wale ambao wamevaa jezi nyingine, tunawaalika siku hili waje kuona mambo mazuri. Kwa hiyo
Pengine kabla hujanipa niseme mambo mawili.
ndiyo baba,
La kwanza, mtu mzima kwa siku moja anafanya mambo manne.
ndiyo, ndiyo,
Mtoto mdogo anafanya matatu.
sawa sawa,
Mtu mzima akiamka anaanza na kazi. Akimaliza kazi anakula chakula,
ndiyo,
anaburudika, analala.
sawa sawa,
Mtu mzima wa aina yangu lazima ufanye mambo manne: kazi, chakula,
sawa sawa, Uburudike
burudani, kulala.
na kulala,
Mtoto mdogo kama huyu akiamka asubuhi anaanza na burudani,
ndiyo,
anakula, analala.
sawa sawa,
Kwa hiyo mtu mzima kama mimi usipomwandalia kitu cha kuburudika anakufa. Kwa hiyo mimi burudani yangu kubwa ni mchezo, ni mpira.
ndiyo,
Hapa Tanzania ni mzee wa timu mbili tu, ni Simba na Coast.
Sawa sawa,
Hapa nyumbani kwetu Yanga ni wawili tu, na wote wale ni wajukuu.
sawa sawa,
Na leo tuliposikia kwamba unakuja, tukawakaribisha.
ndiyo, sawa sawa, tunashukuru sana,
Tunashukuru sana kwa sababu ni wiki moja iliyopita tumetembelewa na Mheshimiwa Rais, tukampokea akakaa hapo ulipokaa, na leo tunatembelewa tena na kiongozi wa.
sawa sawa, nashukuru sana, nashukuru sana.
Katika mambo ambayo nilimwambia Mheshimiwa Rais ni kumpongeza, nikamwambia wewe ni mwanamichezo namba moja.
Moja,
Kile kitendo cha goli moja kwa michezo ya taifa ya kimataifa anawakunguta goli moja milioni 10 Alifika mpaka milioni 20.
ndiyo, Ile hatua ya nusu fainali ya
Si jambo dogo. Viongozi wengine wa nchi yetu wanatakiwa kuiga mfano wa Mheshimiwa Rais.
Rais. Sawa.
Kwa hiyo nilimpongeza na mimi nakupongeza na wewe kwa kututembelea.
Nashukuru sana.
Rafiki yangu Jakaya,
Ndio.
si Yanga ilipochukua ubingwa, nilimpigia simu nikamwambia nawapongeza. Alisema neno moja tu, asema tunatesa kwa zamu.
Ndio.
Aliniambia tunatesa Kwa mimi nataka nikuambie, kama Mheshimiwa Jakaya anasema tunatesa kwa zamu, safari hii tutese sisi.
kwa zamu. Sawa sawa.
Chonde chonde chonde.
Tumejipanga vizuri.
Amesema tunatesa kwa zamu.
Ndio. Sawa sawa.
Na kweli tuliteseka. Sasa mwaka huu tutese sisi.
Tutatesa.
Na mimi nataka kupitia kwako ajue kwamba safari hii tutatesa.
Ndiyo. Nashukuru.
Lakini kile kitendo cha kuzindua jezi hizi kwenye mlima Kilimanjaro, tunachosema ni kwamba tutakuwa juu kama mlima Kilimanjaro. Tukiporomoka tutaaibika.
Sawa.
Kama tulivyokwenda kuzindua Juu.
juu.
Kwa hiyo tuwe nini?
Juu.
Tuwe juu.
Sawa.
Na mwisho nataka niwaambie wanamichezo wote kwamba kama rais wetu ni mwanamichezo namba 1 kwenye michezo ya kimataifa, tusipofanya vizuri anaumia.
Ni kweli.
Na mimi naumia sana, na yeye ndio anaumia zaidi.
zaidi Sasa.
Kwa mimi nawatakia heri na ninawapenda. Mama Januari kuna siku moja alisema tualike wachezaji wa Simba waje kula, nikamwambia ngoja kwanza tujipange vizuri. Sasa sijui kama leo atasemaje. Alitaka kwa kupenda Simba alikuwa anataka siku awaalike.
Hilo limekubalika.
Wale nini?
Hilo limekubalika. Tutaandaa utaratibu, watakuja kutembea.
Waje wale chakula hapa.
Sawa.
Kuliko kuwaona tu kwenye TV.
Bahati nzuri kambi yetu ipo jirani hapa.
Naam.
Kambi yetu ipo jirani, ipo Bunju, kwa hiyo wanaweza wakaja siku moja.
Wakaja tukatengeneza wakala chakula, tukamchinja ng'ombe mmoja wakafurahi.
Sawa. Nashukuru sana.
Basi asante sana, twende kwenye zoezi lako.
Haya. Sasa hizi jezi
Wale wamechukuliwa wale hata mmoja sasa hivi wanataka kuonekana.
Wataonekana. Hii ndio jezi yetu ya msimu huu. Ziko rangi tatu. Kwa maana hii nyekundu, unajua wewe mwana Simba halisi unataka nyekundu.
Naivaa sasa hivi.
Lakini pia kuna rangi nyeupe.
Hiyo ni ya Mama Januari.
Basi tutamkabidhi yeye mwenyewe.
Ni mtu anyupe, ngoja kwanza. Huwezi kukabidhiwa halafu uvai. Mbona hampigi makofi jamani?
Haya. Haya, hii ya mama.
Asante.
Kama alivyosema mzee.
Nashukuru.
Tumbukiza bwana.
Itamtosha kwanza. Zipo nyingine ambazo ataangalia size.
Asante sana.
Haya. Tunakushukuru sana baba.
Asante sana.
Na hizi nyingine ziada tunakuachia, lakini nimeona wana Simba wako wengi. Naomba ulizie kesho tukuletee zingine hapa.
Asante sana.
Ili siku ile ya Simba Day tukikuletea mwaliko wako, basi ukija na jopo lile basi wote mtakuwa mmetinga hivi.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Haya.
Asante.